Yo, it's another beautiful day ndani ya Homeland TV. Wewe mtazamaji ambaye umeendelea kuwa wa kwanza kupata zile habari kutokea Homeland TV, mimi nikushukuru sana kwa kusubscribe hapo chini, lakini leo nikwambie tena kwenye exclusive interview niko na msanii mmoja ambaye anafanya vizuri sana A-Town hivi sasa. Namzungumzia Mnyamwezi ambaye sasa hivi pia anatamba na track ambayo inaitwa Your Body ambayo pia ameiachia hivi karibuni na imeendelea kufanya vizuri sana katika radio station pamoja na television A-Town. Sasa nataka nijue mengi sana kwamba mziki unaendaje, nani ambaye anamsupport na pia game ya mziki yeye anaona vipi. Cha msingi endelea kutazama Homeland TV, lakini pia subscribe hapo chini uwe wa kwanza kupata interview kali kutokea A-Town, ili pia uwe wa kwanza kuhabarika kujua mziki wa A-Town unakwenda katika taswira gani, au sio bana? Mimi ni Nurdin Poferuz, nyuma kamera yuko Shafima picha picha, niko na director DJ Mula, au sio bana? Yote hayo unapata ndani ya Homeland TV. Cha msingi sasa usiondoke. Muda si mrefu hapa mimi naungana na mwanangu Mnyamwezi, tunapiga interview nyingi za kinyama. Pia atakuwa na Mandafe. Mandafe ni mmoja katika artist ambaye anafanya vizuri for a time hapa ndani ya A-Town. Sasa pia nataka nijue kwa nini yuko na Mnyamwezi na nini na nini na nini na nini, au kamuelewa jinsi ambavyo anaimba. So tutakwenda kujua kile ambacho kina happen kwenye interview siku hii ya leo. Don't go anywhere. Subscribe chini wa kwanza kupata interview. Bwana kazi naona ile ile unyama mwingi Mandafe, bisho bisho mmoja bisho mmoja. Ah, umejitia chini nini mnaiki au una unyama? Afu umejipiga mcrazy jinsi mbwanga. Hatari, hatari sana, hatari sana. Baba mimi naomba nikae hapa katikati wanangu ili nipate fursa kuwapiga nyinyi interview za hapa na pale. Bana mtazamaji wa Homeland TV, no time to waste bana, usio bana. Tayari niko na Mnyamwezi pamoja na Mandafe, au sio bana? Lakini interview honestly kabisa based kwa Mnyamwezi, lakini Mnyamwezi akasema bana, interview haiwezi kunoga kukosekana mwanangu Mandafe. Bana Mnyamwezi, mambo vipi?
Mambo shwari, mambo shwari.
Kama kaa naona unyama mwingi yani.
Kama kawa. Hamna kawaida.
Kwa nini umejiita Mnyamwezi mwanangu?
Mnyamwezi ilitokea shule, kutokana tu na ndivyokuwa, muonekano wa mavazi na nini na nini, yani kiujumla ni uvaaji wangu ndio nilifanya mpaka hilo jina nikalipata Mnyamwezi.
Yeah. Zaidi wa kuita Mnyamwezi walikuwa wanakuita machali wa kiume au watoto wazuri?
Yani watoto wazuri sasa unajua ukipendeza watoto wazuri ndio wanakusifia sana.
For real, for real mwanangu.
Wauni ni wivu.
Wauni wanakunja sana.
Wauni wanakunja.
Bana fresh, huyo ni Mnyamwezi, lakini pia niko na mwanangu Mandafe. Mimi naye tumejuana kwenye industry ya muziki for a time sasa hivi. Dafe, vipi mwanangu?
Yeah, bless mzee.
Barafu?
Yenteke.
Naona ile ile.
Wantete wa kuntizinga.
Baba, hatari.
Yeah, mzee.
Fresh sana bana. Mimi niko na Mnyamwezi, afu Mnyamwezi anaonekana anakuaminia sana.
Si mziki mzuri.
For real.
Yeah.
Kabisa. Bana kweli mwanangu. Mimi tayari niko nao hapa wote na sasa hivi tu moja kwa moja nianze kufanya interview ambayo mimi nimeikusudia hii leo. Bana Mnyamwezi. Wewe asili yako kabisa ni wapi? Hapa A Town au ni nje ya A Town?
Mi asili yangu ni hapa hapa.
Hapa hapa town. Zaidi unaimba au unachana mwanangu?
Nafanya vyote, ila
Fanya vyote au sio bana, kutokana na game inavyoenda eh?
nafanya vyote ila
For real. Nataka nijue pengine nini ambacho kilikusukuma zaidi kuja kwenye game ya muziki wa Arusha.
yani kusema kusukuma kiujumla ni mimi kama mimi kipaji ninacho sawa, na ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tangia muda mrefu, yani ni ndoto zangu kwamba nije niwe mwanamuziki mkubwa na nini, kwa hiyo vitu fulani kama hivyo yani.
Sure. For real. Lakini Mnyamwezi nataka nijue kitu kimoja. Muziki ni mgumu sana na inaonekana kabisa kwamba bado muziki wao hujaanza kukulipa. Nani ambaye anakusupport wewe kupata walau ile la kurekodi muziki studio, walau hela, walau hata promotion kwenye radio stations? Unajua japokuwa muziki mzuri unaongeaga wenyewe, lakini wakati mwingine kuna kumpoza mtu. Pengine ama bovu unayapata wapi mwanangu?
Familia ina support na wanangu wa mtaani wana support sana kazi, ndio maana kwa sababu wanajua na kipaji.
Unapozungumzia familia unazungumzia familia nzima, baba mama pamoja na ndugu wengine wanasupport, au kuna mzazi mmoja anakubali afu kuna mwingine anakataa?
Hapo sasa si lazima mmoja akubali mwingine akatae.
Sasa nyumbani pale nani ambaye anakubali zaidi muziki wako?
Ya, mama ndo anakubali sana, lakini si unajua ya dingi anakuwaga wazinguaji sana yani.
Dingi anakunja. Anakuwa zingua, lakini yupo. Lakini pia sometimes anaonaga harakati zinavyoenda.
Pako bebe anaona na ataona zaidi yani.
Au sio? Of course nataka pia niwaambie Dingi kwamba Niko na mwanao hapa Mnyamwezi ambaye ana dream kubwa kwenye mziki wa Tanzania. Mpe support, ipo siku mzee utaanza kupiga suti fulani unyama, unavunja ndinga unyama, ni mzee usichukulie kawaida, mziki unalipa, au sio bana? Safi sana Mnyamwezi kusema kwamba mama ana support sana mziki wako, au sio bana? Safi. Bana, wewe una track ngapi mpaka sasa hivi?
Hiyo ni track moja tu ambayo nimeshaitoa mpaka sasa hivi.
Na hiyo ngoma ulifanyia wapi?
Yenyewe nimefanyia noise na noise maker hapa.
Ah, Bob Limo eh?
Bob Lim nimefanyia hapa.
For real. Lee Touches. Hiyo ngoma inahusiana nini? Nimesikia inaitwa Your Body.
Inaitwa ya body, inaitwa ya body.
Yeah, ni club banger au ndani michano mingi
Ni klabu, ni ngoma fulani hivi ya klabu nzuri sana ya kucheza yani.
ya kucheza cheza nini? Hapo uko peke yako umemshirikisha nani?
Nimemshirikisha kule mule ndani kuna Dafe amefanya chorus kali sana.
For real. Sure. Kwa nini Dafe bana?
Verse ya pili amefanya. Dafe ni msanii mwenye kipaji.
For real, for real. Sababu hapo ndani unajua hapo unapozungumzia Noisemaker kuna wasanii wengi sana wanaingia ndani na kutoka, wanaingia na kutoka, so sasa nikawa najiuliza kwa nini man Dafe?
Ni chorus killer. Sasa tunaangalia na ubora wa kazi.
For real, for real.
Unajua msanii kuingia na studio na kutoka sio kwamba yani kuna wasanii wengine wana yani kiujumla yani nimetokea kumkubali jamaa na kazi zake anazozifanya, anafanya kazi fresh sana yani.
For real. Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu kilichonivutia kiujumla yani.
Ah, okay. Lakini umeweka kitu kizuri sana kwamba Dafe ameshafanya track nyingi sana kwenye radio station, kashaachia videos. Nadhani video hujaifanya eh? Sio.
Sijafanya.
Yeah, kwa maana yake Dafe maana yake ni msanii ambaye amekuzidi wewe kwa kila kitu, amesha track nyingi, ana experience nyingi sana kwenye muziki wa A-Town. Ulimshawishi vipi kukubali kufanya kazi na wewe wakati ni track yako ya kwanza ambayo unaiachia official? Ulimlipa kidogo au wewe mwenyewe tu alisikiza ngoma akasema, "Eh, mdogo wangu hapa naweza nikafanya kitu"?
Kiujumla yeye kama yeye tu alitokea kunikubali kutokana na mimi na kipaji.
For real.
Ndo maana akavutiwa kufanya kazi na mimi kwa sababu mimi nilikuwa sina ubora huo wa kufanya naye kazi, maana yeye anajulikana kwenye game na watu wengi na ameshafanya vitu vingi vikubwa.
Kabisa.
Kwa hiyo kiujumla ni kipaji tu nilicho nacho kilimvutia afanye kazi na mimi yani hivyo yani.
Eh bana, kweli mwanangu, huyo ni Mnyamwezi anampakulia nyama sana jamaa yake Dafe. Dafe mimi ni mwanangu na namjua since huko way back. Dafe bana, Mnyamwezi nilikuwa naongea naye hapa sasa hivi, au sio bana? Akasema kwamba zaidi ni kwamba aliamini kwamba wewe una kipaji na pia unaweza kufanya ngoma yake ikasogea pale ambapo yeye anaamini ikasogea.
Yeah.
Pengine kwa upande wako wewe ni msanii ambaye amekuja ndo ngoma yake ya kwanza na yeye anaiachia. Wewe pengine haukuwa na ukakasi wowote kwenye kufanya chochote katika hii ngoma?
By the way, kwanza Mnyamwezi ni mtu mmoja yuko charming sana, afu ana kipaji and then alivyokuja ana heshima.
For real. Yeah. Yeah. For real, for real.
Msanii mmoja hivyo tofauti sana.
Yeah.
So alivyokuja akaniambia, Dafe bana, unatakiwa tufanye kitu hichi na hichi na hichi na hichi na hichi.
Yes.
Mimi niliona tu ni fresh kwa sababu pia mimi mwenyewe nimesapotiwa na mabros, unaelewa.
Wengi sana.
Nimelelewa na kina Nigasi, nimelelewa na kina Ordinali, yani mabraza.
For real. Oh.
So nikaona tu tumlete mjini pia maana yuko ya na bado pia, lakini tukiongea kuhusu Mnyamwezi pia, Mnyamwezi ni mtu ambaye atakuja kwenye game soon, mtu mbaya sana.
Ni time pia na wewe ya kurudisha kile ambacho ulifanyiwa na mabrother na way back. Yeah. Yeah.
Unajua kwa sababu gani? Mnyamwezi ana kipaji, afu yuko multi talented kwa sababu ana vitu vingi sana kwenye kichwa chake.
For real. For real.
Ya.
Yeah.
Mtu mmoja poa sana, yani nimempenda, tumeishi naye hivi karibuni, tumekuwa kama family. Ya, mtu poa sana, nampenda sana Uchali.
For real.
Ya, anafanya mziki mzuri pia sana sana sana. Pia amefanya ngoma kubwa sana hapo ndani, ziko nyingi, so it's just matter of time tu ataachia project.
Yeah.
Ya. Ni hivyo tu.
For real.
Yeah.
Bana, safi sana. Huyo ni Man Dafe. Bana, nirejee kwako Mnyamwezi. Hii ngoma umeiachia, au sio bana? Mtu anataka kuipata hii ngoma yako anaipataje?
Mtu akitaka kuipata anaweza akaingia kwenye akaunti yangu ya YouTube imeandikwa pale Watoto wa Mjini TZ, Watoto wa Mjini alafu TZ.
Yeah. Okay. Hiyo ndio YouTube channel yako.
Kwenye Insta imeandikwa hivyo.
Kwa anaandika tu Your Body, anaingia katika channel pale anaipata.
Anaipata.
Instagram yako pale vile bio iko.
Instagram anaanza na @score, anaandika Mnyamwezi @score tena alafu TZ.
Okay. Na hapo ndo mwisho ambapo ngoma yako inapatikana.
Anapata kila kitu na pia anaweza akaingia mdundo.com pia ipo.
Mdundo for real.
Mdundo.com, support. Mziki zaidi pia ipo.
Ya mziki zaidi ya ambayo ni hii ni website ya nyumbani ambayo inakuwa run na brother Defextro DX, au sio bana eh? Safi sana, much love sana kwa bro DX, sababu pia amekuwa akiusupport mziki wa A-Town for a while na amekuwa kama hajachoka hivi, licha kwamba watoto wengi wamekuwa wakizingua na nini, lakini bro amekuwa ni mtu ambaye ameamua kupambana na game ya A-Town. Sasa pengine nakuja kwako mwanangu. Sasa hivi nakupa uwanja wa kumwambia shabiki yako sasa hivi kwamba ngoma yako ipo tayari, Na aweze kuipata hiyo ngoma.
Ngoma ni kadi kama ndivyowaambia hivyo, cha msingi.
Nataka kionjo fulani kidogo.
Hamna hivyo hivyo. Tutawapa tu, tutawapa.
Au sio?
Viko kwenye ngoma utavipata vingi sana kwa sababu hii ngoma nimetoa, lakini ni ngoma yangu ya kwanza, lakini utasema nimeshafanyaga ngoma kama miaka 30.
For real, for real. Yeah.
Si unakubali hata wewe?
Na mimi naamini sana, naamini sana.
Ngoma fulani hivi kubwa, watu wengi wamekubali, na so hiyo tu, na kuna ngoma nyingine nyingi sana zipo, yani so hiyo tu.
Yeah. For real. Yeah. Ambazo zinakuja.
Hiyo ni ya kwanza, yani spoi.
Au sio bana? Wa moto always, au sio bana?
Spoi. Spoi.
On the beat.
Mnyamwezi, Khan Boy, Kani Bampa.
Your body, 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 body.
The way you move it, ma.
Your body, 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 body.
The way you walk it, ma.
Your body, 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 body.
The way you move it, ma.
Your body, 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 body.
The way you walk it, ma.
Napenda macho yako kinicheki, muda wote ni wambuzi misicheki. Mi mwanaume OG sio feki, wejifanya unaninyima ntakucheki. Unanijua na kujua, unanijua vizuri. Show zetu ni za moto wala sio turi, mvua yetu ni ya mawe wala sio vuli. Raha nyingi nazipata ikisha shughuli. Mama nimefika kwako, sio kibamia tuminalo tango. Kata paka chini down low, leo sitaka mia we nivute kwako.
Mama nimefika kwako, sio kibamia tuminalo tango. Kata paka chini down low, leo sitaka mia we nivute kwako.
Your body, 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 body.
Bana, safi sana mwanangu, Mnyamwezi, mimi nashukuru sana kwa time yako damu yangu. Mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na mziki pia usogee mbele. Much love sana kwa Homeland TV. Mimi ni Nurdin Paul Feruz, nyuma kamera alikuwa Shafii Mapicha Picha, nilikuwa na brother from another mother man Dafe, au sio bana? Unyama umekuwa mwingi sana, nadhani hii shot ya pamoja tuendelee kutamba nayo humu ndani. Kisha unaendelea kusubscribe kwenye YouTube channel ya Homeland TV kupata exclusive interview zote kali kutokea A-Town. Mimi na sepa zangu naitwa Nurdin Paul Feruz. See you when you see me next time.